Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi kigumu ambacho CCM itapitia ni hiki kinachokwenda kusemwa. Moja, hakuna msibu unaoliliwa Rungwe kama parachichi. Tumeachwa kama yatima. Unajiuliza kwa akili ya kawaida, hata Stephen Wasira leo ukimuuliza, hatujawahi uza parachichi kwenye dunia 12,000 7,000 toka tuanze hili zao. Tuliwekewa imani na tukatumainiwa kama wananchi. Hakuna mtu leo unamuuliza mtu semi inapakia parachichi inapeleka juu Rumbesa, inapeleka Njombe, ikifika Njombe inafumua kwenye majunia, inaweka kwenye matrei, wanauza huko Njombe, ila huku sisi tunauza 12,000. Hii si dharau? Unasema nakipigania chama cha CCM, unapigania nini? Unamsaidia nini rais? Watu hapa waseme ukweli, hata kama mtaona na wachelewesha muda wenu, ni lazima tuambie ukweli kuliko kuwaficha.
Rungwe oye!
Ninachotaka kukuambia cha mwisho ndio
Ngoja nisikilize. Ndio maana makamu mwenyekiti ambaye anamwakilisha rais amesimama hapa kwa ajili yenu na amesema ahutubii mkutano, anataka wasikilize wana Rungwe. Kwa ongea, maliza.
lingine ambalo tuambizane bila kuwapepasana macho. Rais ameleta miradi ya maendeleo wilaya Rungwe, lakini miradi yake ya maendeleo ya Rungwe hali ikiwa mbaya kama hivi haina maana kwetu, kwa sababu tunakufa wakati tunatembea. Chai watu wanalia, miaka minne haijaungwa mbolea, watu miezi minne inaenda hawalipi fedha zao. Kiwanda kimekufa kule Busokelo, kiwanda hiki Rungwe nachotia maji, watu mnapiga bra bra. Biashara gani hii? Mnatupeleka wapi? Lingine la mwisho ambalo nataka nikwambie, watu tuna seniority ya Rungwe hii. Mkitaka tuwaambie ukweli mtupe muda. Watu tuna siri zetu. Watu mnaendesha siasa kwenye maisha ya watu, sio maisha. Tuzungumze facts ambazo ziko wazi. Hii Rungwe la mwisho ambalo nataka nikwambie, moja, tuna kituo ambacho kinaitwa Kieruku. Leo nikikuuliza Kieruku, babu zetu walijenga tukiwa chini huko, vitukuu tuje tulisi neema. Hakuna anayejua mwenendo wa Kieruku. Hakuna hapa mtu kimuuliza. Hata mwenyekiti wa kitongoji ukimuuliza.
Ngoja, ngoja, ngoja. Keruku ni nini?
Chama cha wakulima wa chai, wa kahawa, majengo wameuziana. Tuambie ukweli, labda mnataka tuambie ukweli. Kuna jengo la wananchi wa Katumba liko pale, kila siku ni mgogoro, hakuna hata mbunge akanyenyuka akasema ukweli. Sisi mnategemea wabunge tutawaelewa leo wakituambia kitu? Tuelewe nini wakati barabara zinapigwa? Nani amesimamia hizi mali zinapotea? Tuna mgogoro wa sheria. Sheria imechukua miaka nenda rudi, hakuna issue inaonekana. Watu wanapata shida huduma. Hakuna mbunge anayezungumza hapa kutokuambia ukweli. Nani atawaambia ukweli huu? Tuna siri nyingi na tuna muda kwa sababu ni mchache. Tuje tuseme ukweli, tuanikane hapa. Kama mtu anajiamini, kidume chochote hata kiwa mbunge asimame hapa nimuulize swali hata moja. Aseme kama tanijibu. Hakuna.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Wambunguluishe Mtafya, natoka kijiji cha Kiobo, kata Ikuti. Nimeongozana na wenzangu wa wakulima wa kahawa, sisi ni Amkosi ya Kiobo. Tumepeleka kahawa yetu kwenye kampuni la GDM toka mwezi wa 9, kiasi kwamba tulikubaliana mwaka jana.
Mwezi wa 9 mwaka gani?
Tulikubaliana kutulipa tarehe mwezi wa 11 hela yetu ambayo tunamdai milioni 664,272.5.
Ngoja, mlipeleka chai ya kiasi gani? Nini kahawa kiasi gani?
Kahawa ya kiasi cha milioni 600 tani 66
Kwa maana yake hiyo 650 hajawahi kuwalipa hata shilingi toka mlimpa.
tunamdai. Yeye kutulipa hata shilingi.
Kwa mnadai hiyo kampuni ya GDM.
Tunadai ya DGM. Tumejaribu kuomba msaada ngazi ya wilaya, hatujasaidiwa. Tumejaribu kuomba msaada kwenye bodi ya kahawa, hatujasaidiwa. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaomba msaada wetu. Tuna watoto wako majumbani ambao wameshindwa kwenda shuleni, mashamba yanaharibika, tumekopa benki, pesa ya uendeshaji NBC tunadaiwa na mpaka leo riba zinaongezeka, tumeshindwa hata pa kwenda. Tunaomba msaada wako, tuko chini ya miguu yako.